Mnataka kusikia kutoka kwa Mheshimiwa Rais. But before that, wacha nimkaribishe kidogo tu our mama county, Mheshimiwa Liza Chelule.
Asante sana Governor kunipatia nafasi. Your Excellency na wageni wote ambaye wamefika hapa, nataka kuchukua hii nafasi ni kushukuru sana sababu ya kufika hapa. Na kabla sijaendelea kusema hivyo, wacha nisalimie wananchi wote wa Nakuru, wa Kuresoi North. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuchukua hii nafasi nishukuru wewe Excellency kufika hapa siku ya leo kwa mradi ya maana sana katika nchi yetu ya Kenya. Mimi kama kiongozi kina mama Nakuru County, kama kuna kazi ninapenda sana ni mambo ya kupanda miti. Kwa hivyo nimekushukuru sababu umefika hapa, tupande pamoja na kwenda mbele tutaendelea na kina mama. Mimi na kina mama katika Kuresoi North na kina mama katika Nakuru County na vijana wetu tuko tayari kupanda miti, tuko tayari kuhakikisha kwamba tumeweka msitu yetu mzuri ili tupate chakula na hata tupate dawa ile ya kiasili pale nyumbani. Kwa hivyo nimekushukuru umefika hapa. Tunakushukuru sana na wakina mama na wananchi wote wa Kuresoi North kwa hii barabara ambaye ulituanzishia, na tuna imani kwamba itafika mahali na inaenda kule Chepsir na zile mabarabara zingine katika Nakuru County. Tunakushukuru sana Rais, we cannot take that for granted. Otherwise, thank you very much for being here. We are so grateful for those who accompanied the president, the PSS, the CSS. Tuko tayari kufanya kazi pamoja. Ningependa tu Your Excellency na CS wa Environment and all that those relevant ministries kwamba katika hii mradi ya environment kiongozwa na PS wetu Ngeno, tuhakikishe kwamba wamama wote wamepata matunda, wamepata under livelihood. Kina mama wafaidike na mambo yote ya mimea yote ya matunda, aina zote ya matunda kama hiyo avocado, kama hiyo pyrethrum na kila kitu ambaye inaweza kuwaondoa hawa kwa mambo ya umaskini ama kuwaleta juu kwa mambo ya economy. Ningependa sana wakina mama ya Nakuru County wafaidike, hasa sana wale wanaishi karibu na msitu. Otherwise, asante sana, Mungu atubariki na tuweke amani katika nchi yetu. Hakuna kitu mzuri kama amani. Bila amani hatutakuwa mahali na hatutakuwa tukifanya chochote kama hii ambayo tumekuja kufanya siku ya leo. Kwa hivyo kina mama wa Nakuru County tuko tayari tufanye kazi ya upanzi wa miti na vijana wetu. Mungu awabariki sana, asanteni.
Asanti, asanti. Sasa wacha nimkaribishe Mheshimiwa Senator Tabitha.